You know what I'm saying?
Umeotoa mume makumbi au umeotoa wapi dadangu?
Nadhani ule mtandio hauna communication nzuri.
Basi waambie wale mtandio hawajaufukiza.
Ah, lete maneno sasa.
Vipi hali lakini unaendeleaje hapo New York? Hebu pia kwanza hebu mwambie wanaosikiliza Sharifa anaishi wapi?
Naishi Brooklyn, New York.
Na umezoea vipi New York? Najua New York huko bwana
Ah, kama jang'ombe.
kama jang'ombe.
Yeah.
Lakini maisha hapo wa Marekani wenyewe vile walivyo, tabia zao na wewe jinsi ilivyo. Je, unafikiri nini ambacho kitu ambacho
Kwa mie ninapopaona New York pazuri, pazuri sana. Kwa sababu mwanzo niliishi Boston, lakini New York is the best kwa kazi.
New
Kwangu mimi kama mimi, maisha rahisi nayapenda, pako vizuri.
Ndio.
Kwa mimi, unajua kuna wengine wanalalamika, wanasema kuko tafu, sijui hiki, sijui kodi nini, lakini kwangu mie kama mimi nimepapenda sana.
Ndio. Sasa na vile ambavyo wewe tangu unapo hebu tuelezee pale unapoanza kufanya video zako da Sharifa. Yaani wenyewe pale ukaanza.
Video zangu kwanza, Abu, mimi nina kipaji toka mtoto. Napenda sana kuigiza, lakini kutokana na utamaduni wetu wa Kizanzibari,
Mashallah. Mashallah. Semeni mashallah nyewe mkome, semeni mashallah.
kutokana na mila zetu za Kizanzibari na ile tumetokea kwenye ile misingi ya dini, watu wanauona uigizaji kama ni uhuni, wanauchukulia kama ni kitu kibaya sana ukiwa msanii.
Ndio.
Kwa hiyo kiufupi, mamangu alikuwa hapendi kweli kweli, hapendi.
Ndio. Ndio.
Nikikaa nyumbani nafanya vituko, watu wanacheka, yani ni kwamba iko kwenye damu. Na video zangu nyingi ninazozitengeneza huwa siandiki wala sijifikiri, yani nakurupuka tu kutoka chooni papa papa chumbani na mwita mwenzangu, bwana njoo tu rekodi tayari, pana jambo hapa, njoo haraka, washa simu.
Ndio. Nature. Nature, nature.
Kwa hiyo mimi nampa maelekezo, wewe utafanya hivi na hivi na hivi, wewe nifuate. Kwa hiyo tunapeana ishara, lakini sikai kitako chini wiki nzima nikatunga kesi ya kitu fulani ama kitu fulani, hapana. Kila kitu mwenyewe tu, naamka tu leo najisikia kutengeneza video hivi nafanya, inatoka natural kichwani, yani sijui niseme vipi, iko kwenye damu.
Ndio. Ya kwa wale ambao wanatusikiliza sasa hivi na wanatuangalia, tunaye Bibi Sharifa ambaye amechekesha sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nafikiri nyote mnamuelewa ambao mnamfuatilia. Lakini kitu ambacho kimoja Sharifa nataka nikuulize kwamba vipindi vyako unavyoact ni vipindi ambavyo ni mila na desturi yetu. Kwa wale ambao na sana tunawaigiza wale ambao wanafanya vitimbi, wale ambao wamewakosa waume zao, wanaondoka katika mila na desturi. Wewe unavyoact sana unajaribu kuwarudisha ili wapate kujirekebisha. Ushaona?
Yeah.
Sasa yani ili sasa
Aha. Unajua kama aha, tuendelee.
endelea hapo hapo.
Unajua wakati naangalia hizi napitia watu wanaofanya comedy nini nini, kila mtu anafanya comedy kwa kupitia design yake, lakini mimi nikaona ngoja nitengeneze kitu ambacho ninafikisha na ujumbe ndani yake.
Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Ushaona, mimi niliwahi kuolewa nikaachika, sasa hivi ni mjane. Kwa Kizanzibari tunaita mjane, lakini kwa watu wa bara mjane ni mtu aliofiwa na mumewe. Mimi mume wangu hakufa, nilishindwa nikabeba virago nikasepa. Kiufupi ni kwamba tukizungumzia swala la jinsi ninavyoact vile na act vile vituko ambavyo vipo katika jamii na vingine hususan vingine vimenikuta mimi mwenyewe. Mshaona kuona yani ni vitu ambavyo vipo na tunajua hivi vitu kweli vipo na vinatokea, na ndio maana huwa navifanya kama vile naufikisha ujumbe kwa furaha, siufikishi vile mtu akakautika. Na ushafahamu yani, na vile vile na vile vile mwenyewe naleta wale follow ili wajue ha kuna msanii hapa.
Ndio.
Sijui nimeongea vizuri maanake sijawahi kuhojiwa. You know what I'm saying?
Uko vizuri, uko vizuri.
I did it. I did it. Tunaendelea.
You did it. You did it. Umeweza. Umeweza.
I see.
Lakini tunashukuru sana follow yako kidogo imekuwa so up.
Basi
Wewe katika video vyako ambazo unazibandika, unaweza kutuambia kwamba follow wangapi ambao wewe unafanya au zile like
kwa siku ama kwa
naweza kusema kwa video yako moja yani.
Oh, wengi. Nashukuru sana watu wamenipokea vizuri, japo mwanzo walipinga, lakini baadaye walikuja wakanielewa, na hususan watu wa upande wa Dar es Salaam wanakuwa wanaelewa huyu, yani wanakupokea ile, wanajua sasa huyu ana kipaji, yani unajua tuna tofauti yeah, watu wa bara wanakupokea vizuri, waga hawana, wako kama Wamarekani, sema tu wako Bongo, yani utakachokifanya wao yes, wako kama Marekani weusi, sema tu tunatofautiana nchi, yani hawajali wao, we kunya wao watacheka, yani life is too short, wako hivyo.
Ndio. Ndio. Watu wa bara. Hey. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hicho ndo ninachowapendea.
Ndio, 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 ndio. Ehe.
Kwa upande wa nyumbani wa Zanzibar walipinga sana sana sana, lakini nikasimama na mpaka wametokea nao wananishukuru.
Ndio, ndio, ndio.
Kwanza changamoto ya mwanzo naipata, kuna baadhi ya video watu wanazielewa, kuna baadhi ya video hawazielewi. Kwa sababu yote yale ni changamoto ambazo natakiwa upitie. Sinawaona wasanii wakubwa wakubwa wanapopitia magumu, wengine wanakashifiwa mpaka wazazi wao, inakuwa ndo ukishajiamulia.
Ni kweli.
Mimi nishaamua, kama ukiingia chooni kutaka kuoga, na maana unavua nguo unaoga, basi ndo tayari na mimi sasa liwalo na liwe. Kwa hiyo mtu atakapozungumza vovote vile itakuwa tayari nimejua hichi kitazungumzwa hivi. Kwa hiyo napata changamoto nyingi kwenye hizi video, lakini pia vile vile nafurahishwa na kitu kimoja, watu wamenikubali na nawapenda, wananipenda na mimi nafurahishwa sana na wanapenda.
Na unajiandaa vipi? Okay. Na
Yani kuna watu wananielewa nini nafanya, kwa hiyo wale wananielewa na wananipenda, na kuna wale wasionielewa ndo wale wanaonitukana, lakini ni wachache kuliko wale wanaonipenda.
Ndio. Na unakabiliana vipi na changamoto kama hizo?
Yaani nikitokea nakuwa naangalia, for example, kama mtu labda akatukana kaweka comment ya matusi, wanazitoa ili tunamweka pembeni, tunaendelea na maisha.
Ndio.
Ushafahamu? Kwa hiyo mtu katukana labda DM, namwangalia lile tusi kama lina uzito fulani, nampiga block, napumua kidogo.
Lakini ukipiga blog huoni kama unapunguza viewers?
Ushaona? Kwa sijali kwa sababu nategemea na matusi yake. Wengine wanakuwa na matusi makali, huwezi kustahamili na huwezi kumjibu.
Na kweli.
Kwa sababu kama mimi siwezi kwenda nikamjibu pale.
Ndio.
Huwa naacha, tunaona mbona akasema anyway, wacha apumue kidogo, tuendelee na shughuli nyingine. Kwa sababu mimi nawapa burudani, sitaki kuwapa maudhi. Watu wana mastresi matupu kwenye majumba.
Ndio.
Angalau mtu sometimes ukiingia pahali ukiangalia unapata kurelax, unasema okay, unasahau kidogo kwa muda mfupi.
Ndio.
Baadaye unasema unarudi tena kwa, lakini ndio hivyo yani.
Na katika vile video zako ambazo unaziact Bi Sharifa, zile video manake unaziact, manake wewe labda kuna mtu umemchukua specifically unakuwa unamuiga vile vituko, ama wewe mwenyewe tunavumbua katika akili yako?
Ehe. Yaani vinanitoka kwenye akili.
Okay.
Kwenye akili, yani vile kujitia yale madude, kujitia lile lipstick lile, maanake nina lipstick langu nikilipaka ile utakimbia humu ndani, unaweza ukatokea dirishani.
Wow. Wow. Ndio.
Yaani automatic inabadilika mpaka kucha nakuwa. Kwa hiyo pale na mwenyewe najipenda.
Wow.
Nakuwa ni mwenyewe najitengeneza vile, sina msimamizi, sina yote. Ni simu yangu, nampa yule mwenzangu.
Wewe mwenyewe. Najua mambo ya New York, mambo ya New York hakuna kushare. Yeah, go ahead.
Nampa mwenzangu simu, shika simu hii, nisubiri kidogo nikatie makope yangu. Naweka makope, naweka lile lipustiki lile tena, nikitoka hapo ni mtihani mtupu.
Na buno, na lile buno lako.
Na lile buno
Buno unalitengeneza vipi maana?
ile nachukua tu mikanga ile najaza piu piu piu, yani tena hapo nikitoka hapo na akili inaanza kuchange. Yani nikipaka tu lile lipustiki na ile akili yangu sasa inaenda kwenye action, naanza yani nateremsha tu yale maneno kama kuna mtu ananisomea mbele.
Ndio. Ehe. Kwenye next level, kwenye next level. Ehe.
Yani iko natural, napenda kuwa mwigizaji.
Ndio.
Na nimeamua kwanza
Kuna ehe, endelea, endelea, endelea Sharifa.
na nimeamua nitokee kama comedian hivi ili watu wapate kuvutia, lakini yani ile Pacific napenda hasa kuwa mwigizaji mkubwa, iwe wa gari iwe wa bomu, yani mkubwa.
Ndio. Ndio.
Sema ndo nafasi hiyo sikuipata toka zamani
Katika dream yako.
katika dream yangu. Ehe, naweza kucheza kila tukio, kila tukio naliweza.
Ndio.
Sometimes unakuwa na wishi nafanya drama mwenyewe mwenyewe life yangu, naweza nikakuingiza kingi utoki.
Mathalan
Halafu nikaenda nikachekea mimi. Naweza nikakuchezea drama nikakuingiza kingi kidume utoki.
Hivi Sharifa, unajua slang za New York? Unajua slangs? What's up, babe? What's going on? Yeah. How you doing? I know Brooklyn is a lot of things going on.
Wanaongea English tofauti hapa.
What's up, babe?
Wanazi mix mix, hujui ushike lipi.
I know, anavuruga vuruga, anavuruga vuruga sana na najua hicho kitu. Turudi tena pale ambapo tumefikia kwamba video zako ambazo unapata, umesema unapata viewers wingi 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 wingi, yote kutokana na vile ambavyo jitihada zako unavyojitahidi ukakaa. Ndio tunaambiwa tujipendekeze ili upate kupendwa. Kama huwezi kujipendekeza huwezi kupendwa, si ndio? Na vipi utajipendekeza yani ili upendwe?
Yep.
Labda ufanye utajifanya vipi ili upendwe na watu kama wewe unavyopendwa? Kwa sababu sasa hivi wewe Sharifa, mtu mwingine, angalia hiyo viewers hapo, mimi ninavyoipata sipata kuipata maisha yangu, umeingia wewe katika 131. Hiyo ni ngumu kwangu mimi, kwanza ndo tunaanza tu.
Wananipenda na mie nawapenda, nawapenda vibaya sana.
Tunapendana, tunapendana.
Nawapenda. Yani nawapenda, yani ukiwagusa watu wa Instagram wangu na kuchamba.
Ndio.
Follow wangu usiwaguse.
Of course wanakuchapa. Ndio, Labda utajitajia waduli watatu, wanne, watano ambao wewe unaadimaya sana ni katika Instagram yako, ni watu ambao wanakupa mawazo, watu ambao wanakwambia bwana hivi hivi. Kuna watu ambao wanakuja specific ambao kukwambia bwana
Mpaka sasa bado.
wanaokupa mawazo labda, wanakupa fikra, wanakwambia wanao achana nao hivi labda.
No, sijapata.
Okay.
Ni wewe peke yako. Sijapata, labda mtu ananiambia hii, bado. Bado.
Tukitaka wapenzi ambao wanakuangalia sasa hivi, wapenzi wako Sharifa, wapenzi wako ambao wanakuangalia sasa hivi, na hakika hii video utaishare. Tukimwangalia Sevenia huyu asionekana ni nani na mnamtoa vipi na mnampanga vipi katika vipindi vyetu ambao nyinyi mnafanya ni labda tunaweza tukamuona, watu muweze kumuona.
Sifinia, maanake niko na wawili.
Sifinia.
Kuna Sifinia na Abra.
Sifinia na Abra, Labda aje kutusalimia tu watu wamjue au hivi au
Nataka kuwasalimia.
aseme.
Anaogopa.
Haya, inshallah mwalimu.
Anajisikia vibaya, eh?
Mwambie aje kumsalimia Abu basi kutoka DC hii. Twende basi. Ni nani manake labda unavyoact naye, labda naye anapanga na nini, kwa sababu mnaelekea hivyo hivyo, mtafikiri mmesoma kwenye kitabu au mmepanga yani mwezi mzima kwa vile vitu mnavyofanya. Mnakuwa mnaanzia wapi manake?
Nahisi na yeye ana kipaji. Nahisi kwa sababu hajawahi.
Kwa sauti yake, kwa sauti yake inavutia. Nafikiri ukimuonesha hapa kwenye Instagram na hao wanawake wanaangalia itakuwa shida. Na yeye ana kipaji.
Nahisi ana kipaji kwa sababu nimemjaribu, huwa namwambia ongea hivi, ongea hivi, ongea hivi. Yaani huwa namwambia tu bwana, hii video inahusiana na kitu fulani, kwa hiyo yani ifanye iwe kama uhalisi, yani ifanye kama real story, sio kama vile labda tunafanya acting. Anasema sawa sawa, basi tunaanza, tunawasha simu, naongea naye anaongea, basi yani sijui nasema niseme automatic, hata sifahamu, labda ndio kipaji.
Kuna mtu hapo kaandika anasema, Sharifa, mimi nikikuangalia tu hoi. Haya, twende jinsi unavyojipamba, unabadilisha mawigi na Sharifa. Yaani jinsi unavyobadilisha mawigi na jinsi ambavyo wewe unajipamba na nini. Je, kuna siri yoyote hapo, labda unafanya kazi ya vitu ambavyo unajipamba, kwa sababu unaonekana update unapokuwa katika acting zako?
Najipamba, lakini nakuwa naeka yale mazagazaga ambayo yanifanye ile sura yangu isisomeke.
Ndio.
Ya, isisomeke. Na ndio maana nikipaka yale madude na kuaga, akitokea mtoto hafla anaweza hata akafa. Akajua kashakuumbwa. Yaani nakuelea ajabu yani.
Isisomeke kama vipi?
Inakuwa kama ya kutisha, nikitia lile lipstick tena kwa ni mtihani mtupu.
Ajabu ajabu, yani tu
Yaani ukitokea hafla unaweza ukifungua mlango taa zimezimwa nikakutokezea hivi, unaweza ukapoteza fahamu.
Wow, na sisi tunaona maanake mtu akikuona kwenye acting yako na akikuona wewe tofauti. Sasa hicho ni kitu ambacho hata mimi umenishangaza. Mimi bana na nawaelezea tu watazamaji wetu, nawaelezea watazamaji wetu ambao wanatusikiliza. Mimi kumtambua Sharifa. Sharifa nimemtambua kwa video yake moja hivi ilinichekesha sana mpaka ambapo ziliniuma. Nilimtafuta Sharifa, nikatafuta watu nikaambiwa bwana huyu mdada anakaa wapi lazima. Mimi nilifikiri kwanza wewe uko Zanzibar, kwanza nikafikiria Kiingereza, lakini kuna mtu kanaambia kwamba huyu Sharifa yuko New York, na mimi namjua, akasema haswa mlete. Mlete sasa tumrushe tumtie duniani sasa anapata kujulikana sana. Kwa sababu mimi mpaka siku moja nimeuziwa, nilikuwa tafrani mwenyewe huko kazini yangu, cheki sijapewa, Jumamosi imefika, wenyewe si unajua Jumamosi ikifika mtu anakwambia cheki Jumatatu. Sasa nisha maki mwenyewe sura, yani bana, nikaja nikaona video yako nikasema Hamad, nilicheka mpaka ile cheki nikaisahau. Ushaona? Nafikiri zilikuwa video za mwanzo zile, wakati mwanzo mwanzo ambazo zinatoka toka zile. Ushaona? Ni kitu ambacho ni video ambazo zinatoka. Ila swali ambalo nataka nikuulize lengine kwamba familia kama mama au wazee wanakuaccept vipi katika hizi movie zako unazoigiza ni?
Mama ilivyoanza ile video yangu ya mwanzo ilikuwa ile ya kwa Mtipura, ile kwa Mtimti ile nilitengeneza, nikamrushia rafiki yangu, nikamwambia hebu leo cheka, manake leo naona una mawazo. Akaiangalia, nadhani ilimfurahisha, ndo akaisambaza, na ilipoanza kusambaa ikamfika mama. Ilipomfika mama, kwanza nilianza kama masihara, sikuwa nategemea kwamba ndio Mwenyezi Mungu ndo anataka kuninyanyua sasa, kunyanyua ile ndoto yangu sasa, kwa sababu ninalo zamani ili ndani ya moyo. Nikatengeneza ile kama masihara hivi, lakini ikaja ikahiti kupita kiasi. Alafu na mama ilipomfika ile ilimkera sana, alipiga simu akasema, mie leo hii najiua, nisipojiua leo najiua kesho.
Toba. Toba. Kwa nini?
Sharifa kashanimaliza, kashanivuruga kila pahali, yani najisikia kama tafrani, jamani, nakufa, mtoto wangu kaniaibisha. Yani alichukia vibaya sana, lakini akanipigia simu, ile anapiga simu yake kwanza natetemeka, kwa sababu kwanza zilianza message, nini hiki hiki, nini hiki, nini hiki, unataka kuniua, unataka kuniua.
Toba. Wow. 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 Toba. Ya Rasulullah.
Sasa ile kila nikisoma zile message mimi huku natetemeka, yani nasema Mungu wangu, yani bora nikere dunia nzima akisimama.
Kweli mama ni mama. Na leo Mother's Day kwanza.
Ya, nikasema
Kwanza happy Mother's Day umetukumbusha hapo hapo na wale wanatuangalia, endelea.
sasa hii kasheshe, ikabidi nimtafute mama nimfahamishe, yani nikajua je jinsi gani ya kuongea naye mpaka akakubali. Alikuja akakubali, sababu kuna vitu nilikuja nikamfahamisha, akaja akakubali. Akakubali, lakini ndo akanipa masharti, akasema naomba katika haya mambo yako unayoyafanya usije ukatukana watu, yani kama vile labda nikaanza kutukana labda wasanii, yani nikafanya yale maigizo ya kwamba nenda kunatukana usije ukafanya hivyo, na ujipe heshima yako, uweke heshima kama heshima hivi, usitoke na mavazi ya ajabu ajabu. Hata sometimes ninaporekodi video zangu kama nitavaa mavazi ya ajabu, nakuwa nishaiposti, lakini nakuta message, kwa nini ulivaa hivi?
Ndio.
Kwa naanza kujibu maswali, kwa sababu ndo sina msimamizi, ni mtu ambaye najifanyia mwenyewe kwa sababu napenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alikuja akakubali mama baadaye, alikuja akakubali akasema sawa, lakini sometimes usifanye video kwanza, naomba nirushie mimi nikague, alafu ndo unaweza ukaisambaza, kwa sababu sometimes una send video lakini yakuwa sio nzuri.
Kama producer vile.
Sikuwa sipendi hasa kwenye mavazi, anakuwa kwenye mavazi. Sasa ndo hata mavazi ninayovaa sasa hivi yale ya ajabu ajabu pia sometimes naambia mbona unavaa mavazi haya alafu upo New York? Naambia kwa sababu mashabiki wangu wengi wako nyumbani na wengi wanakuwa hawajali, wao wanachotaka wacheke basi watoe stress.
Ndio. Ndio. Oh yeah. Oh yeah. Definitely.
Hawatizami umevaa nini, unakula nini, wao wanataka wafurahi roho zao. Kwa hiyo mimi naona tu nikifanya hivi hivi na hivi hapa, nikifanya hivi watu watafurahi. Kwanza watafurahishwa na the way nilivyo, alafu watafurahishwa na ninachokisema.
Ndio.
Ushaona? Yaani kama hivyo, yani sijui nimejichanganya, maana sijawahi kuhojiwa, you know what I'm saying? Sasa naona tafurani na joto linataka kunipanda, you know what I'm saying?
Sharifa
Hapo naona kizunguzungu. Jamani, sijawahi kuhojiwa, you know what I'm saying?
Yani uko vizuri, uko vizuri. Lakini nikuulize swali moja ambalo, je, mama yako amesha kuona video yako akanacheka?
Aya, zinatokea nyingine hucheka kweli kweli. Hasa ile ya mtu aliyovimbiwa
Akasema leo hii posti.
ile ya mtu aliyovimbiwa ile ilimchekesha kweli kweli. Anasema katika maisha yake iliwahi kutokea, aliwahi kuiona kwa mtu ile story. Yaani anasema kama ulihadisiwa vile. Uliwahi kuhadisiwa na mtu? Nikamwambia hapana, nilitengeneza tu.
Ndio.
Kaambia wajua video nyingi mimi wanatengeneza, lakini watu wanahisi kama na nimeona live. Hapana, nakuwa natengeneza sababu ni vitu ambavyo vipo, ni yani ya vipo.
Ya. Story ni zile zile.
Sasa sometimes unafanya kitu kumbe mtu kilimtokea.
Kweli.
Sasa kama ya kuvimbiwa, nasikia iliwahi kweli kutokea, mtu alienda katapishwa mnazi mmoja, lakini mimi sijui.
Sasa ina maana hapo Sharifa, asubiri hapo, ina maana Sharifa wewe kwa mtu ambaye atakuja kuangalia video zako atakayejistukizia ndio huyo huyo.
Ya wengine wanajishtukizia, na hasa video ya mwaka nilipoteza mpaka follow. Ile niliyokimaka ile ilinipoteza follow, nilikula matusi siku mbili, DM hakuingiliki.
Ndio.
Unaingia, ukiingia DM unavaa helmet.
Ukatupia na mimi huku tukatafurani.
Yaani siku mbili nilipotengeneza ile video wanaokwenda Maka wanaharibu hija zao, ile iliwakera ile. Yaani ilikuwa nikiingia DM naingia na helmet kwa sababu kuna makombora ya maana.
Ya. Ndio. Sasa wao wanavyotafsiri ni vibaya, lakini ni ipo na kama ile ya hijabu ambao wabongo kule wanavaa ninja wanakwenda kuiba, ipo ushaona
Wanavaa ni kweli, anatokea hata mji mkongwe watu unakuta wanavaa wanaenda wanaiba.
ni kweli.
Unakuta mke wa mtu kavaa ninja anaenda kwenye appointment ya bwana mwingine.
Ndio. Ndio.
Unafahamu hapo? Kwa wanazitumia zile wanatumia yale mavazi ya stara kwenda kuyafanyia mambo ya ajabu.
Nafahamu vizuri sana.
Sasa wanatufanya tunaonekana wote hatuna maana. Na ukisema upeleke ujumbe, watu wanakwambia kwa nini unaanza kuingilia Uislamu?
Okay.
Yaani mimi nianza kuchokoza Uislamu nitasubutu?
Ndio. Nafikiri na Sharifa tuishie hapo, tusende huko kwenye nini. Tuje kwenye swali moja ambalo nikuulize, labda video nyingi una act kuhusu mila na tamaduni zetu ambazo zilivyokuwa kule nyumbani. Je, umekaa sasa hivi una kama miaka 7 tena unaenda Marekani nafikiri. 6 7, si ndio? Je, umeshawahi ku act kuwaigiza hawa Marekani jinsi walivyo japo kwa Kiswahili, lakini kwa sababu nao wana visa hawa wa Puerto Rico mnokaa nao kule na je, umeshawahi kuigiza igiza hata moja hivi?
Bado sijawahi, lakini nitaangalia kwa sababu sometimes watu wanakuwa, unajua mashabiki wengi wanakuwa wengine hata kizungu, yaani ukiosha tu akianza kusikia yes, you know what I'm saying, watu achana nayo twende kwengine. Unajua watu wengine hawapi attention. Mambo haya nyumbani kama
Na washawahi kumchekesha Marekani?
eh?
Na je, kazini kwako mnapofanya ushawahi kumchekesha Marekani hivi, labda wanacheka akikuona hivi, labda unapozungumza labda nini?
Aya, nafanya vile, sinavutia wateja, nafanya vituko sometimes, lakini sio muda wote kwa sababu niko serious sana kazini. Kazini nakuwa serious, kusema la kweli, nakuwa serious kwa sababu kamera kila pahali, alafu bosi hataki mchezo, ile sehemu ya kuingiza hela, huwezi kuleta vichekesho kwenye sehemu ya hela.
Na ndio, of course.
Nafanya masihara kwa mtu ambaye niliyemzoea.
Ndio sasa.
Unajua kuna wateja wengine wako ushawazoea. Kwa hiyo nafanya nao masihara, wanacheka, wanafurahi, lakini sio muda wote na kwa nitaharibu kazi kwa sababu
Na kuna Marekani yoyote mtu ushawahi kumuonesha hit zako za namba Instagram yako kwamba bwana za mimi,
wamo wengi wa Marekani weusi, wamo wengi kwenye Instagram yangu, bosi wangu wa kazini, yani takriban tuseme labda wamo nusu nzima wamo, lakini wengi hawanifahamu naongea nini.
wanashangaa.
Wanacheka, wanaweka video vya kucheka, lakini hawafahamu naongea nini. Wanafuata wale watu wanapocheka.
Sasa
Sometimes wanakuja wananiambia DM, mbona unaongea lugha gani? Mbona watu wanacheka sana?
ndio.
Hebu nitafsirie. Anaweza akanitumie ile clip, hebu nitafsirie hapo ulikuwa unamaanisha nini? Kama hivyo.
Sharifa, nashukuru sana, nashukuru sana, sitaki kukuweka sana nikukuboa, najua sasa hivi una kazi nyingi za kufanya.
Ah, wewe ongea, sisi tuko free, ndo kwanza saa 8 hiyo, hata futari bado tunafutari saa 2.
Toba yele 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 yele.
Yaani wewe ni wewe tu.
Haya sasa tunakwenda na swali lingine kwamba ni kwamba labda umeshawahi Kupata watu ambao wanakutafutia tenda, labda tuseme bwana wewe Sharifa, hivyo unavyofanya bwana, njoo tukupatie hichi hichi, labda kutangaza biashara, au bado yani hujafika katika stage hiyo bado,
Kuna vitu vingine siwezi kuviweka wazi kwa sababu bado havija nini.
au vile watu
Sasa siwezi nikaanza kujisifu wakati vile vitu pengine you never know vinaweza nikaja nikaathirika. Kwa hiyo tuzungumze ile nini kwa mambo mengi, yani kwa tuseme kwa nyumbani Afrika sijawahi kupata ile nini, lakini kwa hapa nimepata kama tatu, lakini bado sijajua zitakuwaje. Kuna mmoja alinipa maximum ya follow, yani vipo vitu vingi, lakini bado kwanza kuviweka hivi kuvi open bado.
Na je Watanzania ambao wapo hapa Marekani, ambao Watanzania tuzungumzie hapa include wewe na nini, je, umepata support yoyote? Yani kuna watu labda wanakusupport, wanakupa, wanataka kukutumia labda kwenye show zao au kwenye nini, umeshapata kupata support hiyo?
Bado sijapata kwa sababu labda tuseme kwa sababu ya COVID-19, lakini sijapata bado mambo kama hayo, lakini kwa sababu nahisi, lakini support naipata kwa Watanzania walioko Marekani, wengi wananisapoti hasa wa Ohio, Seattle, Ohio wamenikubali.
Hujapata?
Washington DC ndio wamenipokea, wamenipenda, wamenipokea Uingereza kote sehemu mbalimbali, lakini kusema kama labda kuna show nini bado sijapata bado,
Yeah. Ndio hajawahi kutoa show, labda kutokana na hizi sasa hivi na hii pandemic sasa hivi pandemic na hii COVID-19 umejikinga vipi?
labda kwa sababu ya COVID-19.
Yani kama unavyosema New York, da Sharifa, New York ni sehemu ambayo pandemic imepiga kweli kweli hii na imeua watu wengi kushinda state nyingine. Labda uwaelezee watazamaji wetu wanaotutazama sasa hivi hapo ulipo Brooklyn, je, mshakuwa out to the lockdown au mnaendeleaje na unajikinga vipi?
Najikinga, tumeambiwa tusitoke ndani, stay safe, stay at home. Kwa hiyo mimi kama mimi muoga, nimo ndani, nikitoka basi nenda kununua kitunguu maji. Kufa tutakufa, lakini sio kwa COVID.
I know, it's too much.
Bwana tunafuata yale masharti. Tukitoka nikaenda kununua hicho kitunguu ni kuvaa mask, hiyo nini wanaita sanitizer, barakoa, najiprotect na watu
Barakoa, barakoa, barakoa. Kuvaa sanitizer na kupaka barakoa. Kuvaa sanitizer na kupaka barakoa.
Tunafanya yote tulioambiwa, kwa sababu kila mtu anaogopa kufa bwana. Hakuna yaani kutoka huko nje mtu namuona macho tu, lakini watu wanatoka namna gani, yani watu wanatoka na tunasikia wanakufa huko kwenye manyuzi ukiangalia, lakini ndio tunaogopa.
Kweli. Kweli, kweli. Kweli, kweli. Yeah. Yeah, inatisha kwa sababu
Mimi naogopa, ndio tunaogopa. Yaani ukiniuliza hiyo, huu mwezi wa tatu sijui unaenda wa pili, sijui hatuendi kazini.
yeah.
Tupo tunda.
Lakini je, vipi hapo? Bi msheko Trump vipi mshiko kauleta au labda Trump mshiko kauleta?
Trump. Nasikia kila ile faili taxi kamwekea mshiko wake. Kila alo faili taxi
Anagawa kama ngapi hivi labda?
1200, nikasikia kaongeza kafanya 2400 kama hivi.
Okay, kwa hiyo upo vizuri hapa kwa miezi hata mitatu.
Mimi niko vizuri hapa. Yaani hapa anayetoka ndani akirudi kwanza moja kwa moja chooni kwanza kaoga, afu tunasalimiana. Sitaki hata kuguswa kwanza.
Jirani zako hapo unakaa nao, jirani zako ni watu wa gani? Wa Marekani, yani una majirani wa namna gani labda?
Kwenye hii nyumba ninaokaa na kana wa Marekani weusi, lakini wanajeshi.
Wow. Wow.
Wanajeshi ya mmoja, yani ndio wenye vitengo vya nchi FBI, wanajeshi, yani sikupata wale wa Marekani wale wote wako nini wenyewe wako vizuri, watu wa serikali, kifupi serikali.
Kwa maana hiyo hata kusema kwa maana hiyo hata kusema mtu hata hiyo anakuja Sharifa na kupiga makofi kwa sababu wewe umemchambua, hatoweza.
Hii nyumba iko vizuri. Nyumba inayokaa iko vizuri, na majirani zangu tuseme hapa nje wote ni hawa wa Mexico hawa, na wa Mexico na nani hawa wa Puerto Rico.
Ndio.
Hapana wa Marekani weusi hapa maeneo ya kwangu.
Ndio. Na vipi kwa najua hapo kama wa Puerto Rico hapo na wanajua Kispanish unakijua kidogo como te como está kidogo kidogo lugha labda Kispanish bado.
Sifahamu nasikia maneno anayozungumza lakini siwezi kuongea Kispanish.
Ndio. Labda uambie chakula unachopika hapo kila siku kwa sababu wewe tumesikia ni mpishi. Labda kwa watu ambao mimi nimeshasikia watu kama watatu wanne ambao wapo New York na nimepata sifa zako ukipika dada unapika. Mashallah. Labda hizi tenda yani, labda utambie unapika nini na nini kitu ambacho wewe mujarabu kabisa.
Napika kila kitu.
Mwanamke jiko.
Kasoro doriani tu.
Lakini linapikwa hivyo lile.
Ehe, napika kila kitu.
Endelea. Unapika kila kitu. Okay,
Kila kitu atakachonipa.
na unapopika hapo labda unapopika labda kuna vitu ambavyo vile ambavyo unavipata sasa kama mpishi wa nyumbani yani vile kama vile spice, sijui hiliki, sijui nini, kuna maduka labda unaweza kupata.
Yule Sifini akapita.
Nimemuona.
Yule kwaja akapita.
Jamani nimemuona Sefenia. Sefenia kakatisha kama upepo ile spanda.
Ulikuwa nasema mimi nimesahau Sifini akanikatisha story.
Nilikuwa nasema vyakula ambavyo unapata zile spice kama nyumbani, hiliki, sijui midalasini ile mirefu, sijui nini labda.
Yaha, napata spice kwenye maduka ya hawa wa Mexico hao wanauza spice zile za nyumbani kabisa, sijui hata wanazitolea wapi.
Okay. Okay, nafikiri wanapata kutoka Asia na wapi na sehemu nyingine ambazo na kitu ambacho wewe mwenyewe yani labda chakula ambacho wewe unapenda kupika chakula gani? Yaani wewe mwenyewe ukipika unasema leo nataka kula hapa na Sefenia, ukae mule fresh yani, na ni chakula gani ambacho wewe unakipenda kupika?
Unajua Mzanzibari kwa urojo.
Unapika urojo? Sharifa, itabidi nije kwako na badia na mishkaki.
Jibu tayari unalo. Urojo, mishikaki, yani kama tuko kwa Butros.
Ndio. Sefenia anajua kupika.
Aha, anajua. Alikuwa shefu. Nilibaharia sasa lilikuwa linapika kwenye mameli.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Kumbe uko vizuri sana.
Yani shefu lile ambalo lenye vyeti lililoenda shule.
Okay.
Lakini alikuwa historia yake alikuwa akipika kwenye mameli yale ya Wagiriki yale.
Yaani baharia. Okay, nashukuru sana. Nashukuru sana Da Sharifa kwa kuwa nasi leo. Kwa wale ambao wanatusikiliza, huyu ni Da Sharifa ambaye kwa umaarufu wako wanakuita nani labda? Sharifa nani?
Makope, Zanzibar wananiita Sharifa Makope.
Sharifa Mako.
Sharifa Makope wananiita. Lakini umaarufu wangu hasa Sharifa Shabba.
Yaani kwa vile
Yaani huo ndio umaarufu wangu Zanzibar, hasa Shabba wananiita.
na Zanzibar ulikuwa unakaa sehemu gani labda?
Nilikuwa na kamtoni jeshini kwenye kambi ya jeshi.
Wow.
Na ndo walonipa hilo jina la Shabba.
Okay. Shabba, Sharifa Shabba.
Na hao wanajeshi ndio waliniita Shabba kwa sababu nilikuwa mtukutu sana, mtukutu vibaya mno.
Okay. Na nataka unielezee hapa kwamba ile siku ambayo wewe umefika Marekani mara ya kwanza, Sharifa.
Aha.
Mara ya kwanza ndio umefika Marekani. Yaani ile jiji umeliona hilo buba. Najua umeshawahi kuniambia kwamba ulishawahi kukaa Island kama hivi, kama sijakosea. Sasa je, umefika Marekani ndio lile jiji umeliona ba, ulichanganyikiwa vipi yani? Au tuseme Island au si kwamba Europe umeingia yani. Ndio umetoka sijui kwa Mtipura huko mwenyewe ndio umeshapata visa yako.
Yaani siku ya mwanzo, kwa sababu dream yangu ilikuwa hasa Marekani. Toka nazaliwa jole nikiangalia movie zile nasema one day yes.
Yes.
Ikipita ndege angani one day yes. Sasa siku nikaja nikalikwea lile pipa.
Ulikuwa unasema.
Sasa ndo kwanza ile siku nilopata visa tu sikulala. Nadhani kama siku tatu hivi. Na iangalia passport nimeiweka ukutani hivi sije ikapotea.
Kwanza usizunguke maeneo ilipo pasipoti yangu ina visa.
Ndio.
Hey. Achana na Uingereza. Uingereza nilienda tu bahati mbaya huko Ireland, sorry. Lakini hasa Marekani ndio dream yangu.
Ndio.
Kwa hiyo siku ya mwanzo unaingia ndio unaingia New Jersey. Lile ndege linakaribia kutua, ndio naangalia chini sasa, naona yale madaraja na zile barabara, nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimekwisha.
Wow. Wow. Wa ile Jay-Z wanangu.
Watu wewe, mji ule pale ndio nakwenda.
Kudadade.
Unaambua lile ndege ndio linatua chini lile. Nikasema sasa mambo mazuri. Hii niko Marekani. Nikasema kwa kizungu hapo, fuck my dream is come true nigga.
Ndio. Wow. Unatema tu hapo.
Nikaingia pale sasa. Kufika pale kulitokea misunderstanding kwa sababu nilibeba ubuyu, nadhani ule ubuyu sijui naudi. Kwa hiyo ule ulitaka kunirudisha Tanzania ule. Walisema tunataka maelezo ya hivi vitu, alafu kizungu hakipandi vizuri, otherwise tunakurudisha Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nataka maelezo. Kwa hiyo ile nataka maelezo kwa sababu safari ilikuwa masaa 28, ikabidi 28 sijui 20 na ngapi, ikabidi kwanza nilale kwanza chini. Nikaambia nisubiri kwanza nilale. Migration kabisa naleta vituko, migration washanika wapo wako serious, walikuwa watatu. Mimi nimelala chini pale, nikaambia subiri nilale, nikiamka nitakupeni maelezo, maana naona mnanizingua, nikalala. Wakasema bwana amka, niko airport, tunataka maelezo ya udi na ubuyu. Otherwise tunakurudisha Tanzania. Aka nikiangalia nikifikiria Tanzania, nikapiga mahesabu yangu, ina maana mimi narudi Bongo tena. Da!
Pesa zote zile ulotumia.
Mapesa yote yale, alafu najua niliacha
Sasa kitu gani kilichokufanya kwanza ngoja nilale? Ulikuwa hujui ubuyu kwa kizungu au ulikuwa vipi yani?
nilikuwa sijui ubuyu unaitwaje kwa kizungu na udi siujui kwa kizungu, alafu sijui ni uexplain vipi Marekani aelewe hiki kitu gani. Sasa ikabidi aliponiambia akasema hatujaridhika na maelezo yako, sasa tunaomba tukurudishe Tanzania, beba mabegi rudi home.
Utaniwa.
Sasa pale nilipigwa na shoki, nikasema ndoto yangu imefeli. Sasa kupigwa na shoki, kumbe ndo najiokoa bwana. Nikaanza kuambia listen sasa, nisikilizeni. Wakawa washanizunguka wale wanataka kunirudisha, washakuwa kama watano sasa. Mmoja ananiangalia tu aongei, nadhani yule anasoma kisaikolojia, walobakia wananiposi, bwana beba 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 beba, twende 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 twende, ndege namba 580 hiyo ndo narudia Bongo. Nikasema inna lillahi, mwanamke nimekwisha.
Alafu unajua Wamarekani anakwambia for real, maana kuna joke. Endelea.
Basi pale pale nikawaambia bwana, sikilizeni, huu ni ubuyu. Nikaufungua ule ubuyu, nikatoa zile kokwa, nikatia mdomoni, nikamung'unya. Alafu nikaonesha, mnauona huu sweet, this is like this. Yeah. You see, you see, you see, you see. Naonesha, sijui sasa ku explain.
Ndiyo.
Wakanambia udi, nikamwambia this is udi, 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 you put in the fire, fire, you fire bar, and then smoke, smell, and then jiggy jiggy. You know what I'm saying? Jiggy jiggy. Kwa hiyo ilibidi wacheke wote wale migration, wakacheka vibaya sana. Walipomaliza kucheka wakanambia bwana, yule mmoja akaniangalia sana,
Oh shit. Oh shit.
akasema oh my God, kwa sababu nilikuwa nafanya ile serious, nisha panic, kumbe ndo najiokoa bwana.
Of course, yeah. Of course, yeah.
Hey.
Almost like 18 hours from all the way, and then mtu anakuja
Halafu nilikaa masaa 5 nipo airport tukitimoto, wanataka maelezo kwa sababu visa ilikuwa ina expire next week, na ilikuwa visa ya mwaka mzima nimeukata Tanzania.
Wow. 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 Wow.
Sasa we wiki hii unakuja kufanya nini?
Wow. Ulikuwa hujapata nauli au?
Basi nikawaambia nisikilizeni, kwa sababu ilikuwa dream yangu kuja Marekani, ngoja nipige picha japo mbili tatu nionyeshe ushahidi kama nilifika New Jersey Airport, halafu niko tayari kurudi Afrika. Kwa hiyo nikapiga picha pale. Alafu akaniambia anayekuja kukupokea nani? Nikamwambia anayekuja kunipokea simjui na simfahamu, ila aliondoka Tanzania mimi nikiwa na miaka 2.
Ndio.
Kwa hiyo nakuja hapa ni wewe ulimjuaje? Nikamwambia Facebook tulichati.
Ndio.
Sasa mtu anayekuja humjui humfahamu, mlichati Facebook, akikuua mbona unatuzonga? Nikamwambia nisikilizeni, Huyu mtu nilipewa historia kwamba aliniacha Tanzania nikiwa na miaka 2 sababu ni jirani.
Ndio.
Nikampa ile story ya nini. Sasa ule mtu namba yake unayo ndiyo hii hapa. Kwa sababu alishika simu, alishika kila kitu. Wani waliniacha mimi tu wananihoji, kila kitu alibeba.
Wow.
Wakaenda kuangalia, wakamfuata yule mtu ambaye anatakiwa nipokee yuko nje kweli, wakampigia simu wakamwambia, unamjua Sharifa?
I love you Sharifa. Wow. Oh my.
Akasema Sharifa leo ndo nitakuwa mara mwanzo kumuona kwa sababu nilimwacha akiwa na miaka 2.
Miwili. Wow.
Kwa hiyo story ikawa iko same.
Wow. Ime match manake.
Wakasema okay, all the best, uko free, nenda. Nikasimama nikamwambia na maana niende, mna uhakika niingie Marekani?
Bana.
Ndo naingia Marekani jamani, wapi? Naingia Marekani? Waka ina maana ndo mshani, yani kama nimechoki vile wameniruhusu, wakati ndege tayari linapigwa huva.
Umepa.
Nilikuwa ndo narudi Bongo hiyo. Ndege lishapigwa siti yangu ishapanguswa bwana.
Aya. Oh my. Oh my. Oh my.
Ndo akaniachia nikaenda zangu.
Sasa
Kwa sababu visa ya wiki moja ina expire, wewe unaingia Marekani wiki moja visa ndo inamaliza.
oh my. Ndio.
Ilikuwa ngumu, ilikuwa kama masaa, niliingia Marekani saa 6, yani saa 12 ya jioni, nikatoka airport saa 6 usiku.
Ilikuwa ngumu. Na
Kwa kama masaa 1, 2, 3, 4, 5, masaa 6 waliniweka.
mwaka gani ilikuwa?
2000 sijui na kumi na ngapi ile, kumi na nishasahau wapi tuliingia 2000 na ngapi?
12, 11, 2011, itakuwa 13.
Aha. Aha.
Okay. Kwa hiyo mzee ndo, kwa hiyo hapo bibie ndo kaingia, wow. Ukaliona jiji la New Jersey.
New Jersey hapo. Sasa hapo roho yangu ikawa iko shwari. Maanake dream yangu hasa ilikuwa hapa. Kwa kokote nilikopitia huko nilienda tu, unajua ile lazima upite sehemu.
Ndio.
Ndo Mungu alishaandika hizo sehemu niishi basi, lakini hapa ndo palikuwa penyewe.
Ndio. Na umefika.
Aha.
Tunashukuru sana kwa wale ambao wanatuangalia. Sheri, umeiona ambao namba ambao watu wanatuangalia watu 300, comment nyingi sana ambazo zimetumwa. Wengine anakwambia napenda story, wengine anambia nakupenda, wengine yani hazisomeki, ni nyingi sana. Sasa kuna swali moja mimi nataka nikwambie, ushauri wangu nataka nikushauri. Umeshawahi kumuona bibi mmoja anaitwa Bi Sharifa, ni Mwambasa ule. Bibi mmoja anazungumza vipindi vya mapenzi.
Mhm.
Anazungumza mila na desturi kuhusu mapenzi, anachambua. Ushaona?
Mhm.
Ukienda nitajaribu kukutumia linki jinsi anapo, kama vile ni kunga anaambia ambao mamama na maharusi wa sasa hivi anawaolewa.
Mhm.
Lakini mimi ushauri wangu wewe, je, unaonaje ukawa unaingia sometime kwenye Instagram alafu unafanya live, alafu ukifanya live unaingia kama hivi, unatengeneza mada, ukishakutesa jamani leo mada yetu nini mahaba, alafu tu request hiyo kitu, unaona vipi yani? Kwa ushauri wangu mimi, ukikifanya kwamba leo unaingia dakika 2 tu, jamani tunashauri mapenzi haya, jamani watu wa mapenzi, nielezee nini mapenzi. Najua unaweza kufanya kwa sababu na hakika utapata viewers wengi.
Mhm.
Ushaona? Nina hakika.
Mhm.
Kwa hiyo at least utakuwa una keep busy ile Instagram yako. Ushafahamu? Huku unatoa kitu, unasema leo jamani, unaandika kabisa Alhamis leo tunazungumzia nini maana ya mahaba.
Aha.
Unaijuaje mahaba maana?
Kuna mtu anakuuliza swali, kaliuliza sana ile, anasema Sharifa unavuta bangi? Ngoja nimjibu, sijawahi kuvuta bangi toka nzaliwe, steam nature.
Ndio.
Nadhani siku nikija nikiivuta ndio nimemalizika, kwa sababu
Ndio atakimbia. Ndio atakimbia kukucheka.
sijawahi hata kuiona. Yaani sio sorry, nikisema sijawahi kuiona nitakuwa muongo. Bangi nishawahi kuiona naijua, lakini sijawahi kuivuta na wala sitakuvuta.
Na nimwambie tu yule kuandikia hivyo, unajua translate kama unavyosema kwamba translate ya mtu inajulikana katika sura yake. Mtu anayevuta bangi anajulikana kutokana na sura yake, kwa sababu translation ya mtu ambaye anavuta unga, anavuta bangi, ushaona, inaonekana katika paji lake la uso. Unaona, kwanza hakai stable. Yaani ukimuona utajua huyu. Kwa hiyo namwambia tu huyo alomuuliza, je, umeona sura ya Sharifa pale na makoko? Umemwona tu kama mateja? La, at least angekwambia je, na Sharifa unakunywa pombe? Ushaona?
Yeah, kwa sababu wanajulikana watu wengi wana mie sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe hata kuitesti hata kwenye kifuniko.
Ndio.
Yani sigara nilivuta siku nilofanya video yangu ile, kwa sababu mara ya mwanzo sikuivuta, nikaona comment wengi wanasema kwamba sigara unaikui nini kama vile, nikaona aha, basi siku ya pili nikaiwasha nikafanya sasa ile naivuta.
Hujaiwacha.
Lakini nilijifundisha kama siku mbili hivi jinsi ya kuishika na kuivuta ili kuitengeneza ile video.
Unaona hivyo. Na ulijisikiaje wakati umepiga puff?
Lakini niliona kizunguzungu, nilijisikia kizunguzungu kama nataka kutapika hivi, kama niko kwenye boti.
I know. Kuna video moja nilikuona Sharifu umeshika mitulinga ile, nikakwambia tulinga moja kama la Eni King hivi, nikasema Sharifu.
Ile sijafungua, sijazifungua.
Ndio.
Nilizinunua kwa sababu unajua Marekani pombe rahisi. Kwa hiyo nenda nikachukua, sizifungui, nafanya tu ile kama na natengeneza afu nampa jirani yangu hapa, namgongea, naambia bwana, haya mzigo huu hapo, nishamaliza video.
Ndio. Una ex. Ndio. Ndio. Okay. Sasa wingi ambao watu
Huwa sizifungui kwa sababu huwezi kumpa mtu zikiwa zimefunguliwa, na hasa wanaokaa nao maaskari wote, kwa huwezi.
Ndio. Okay. Sharifa, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu hata na mimi na muda mchache tu wa kwenda kufanya mambo mengine ili kujiandaa na iftari kama vile wewe ambavyo wewe mwenyewe umejipanga katika siku ya leo. Kwa kweli nashukuru sana na nimefurahi sana kwa sababu na wiki nzima nilikuwa nakwambia Sharifa, Sharifa, sichoki. Na unajua mimi kisiriba, sichoki kitu mpaka nikipata. Lakini nashukuru sana na hiyo fikra. Kuna dada mmoja katika ukurasa wake wa Facebook amenishauri, anambia mwana, mtafute Sharifa ufanye naye interview ili tupate tucheke, kwa sababu anaona najua utahit na hiyo ambayo interview ambayo. Lakini nashukuru sana na nashukuru ambao wale wote wapo wanatuangalia ambao wametuma comment zao. Comment zao ni nyingi sana, sio rahisi kuzisoma, yani ni nyingi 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 nyingi. Tukimaliza au tuende labda,
Na kabla hujatoka, naomba niwaage kwanza mashabiki zangu, nawapenda.
ngoja Sharifa, soma message tano na mimi nasoma tano.
Haya,
Okay, message ya kwanza wewe soma yoyote tuipeke.
njoo wasalimie.
Oyo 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 oyo.
Oyo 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 oyo.
Ni aje, ni aje, ni aje.
Safi tu. Safi tu.
Nafunga buku, nafunga buku. Abu vipi abu?
Nashukuru Mungu bwana, nimefurahi sana kukupata Sevenia bwana.
Mimi sura yangu haionekani bwana.
Najua na isionekane kwa sababu wakikuona
Usifanye sauti nene sana.
namwambia tu Sevenia kwamba una golden voice. Unajua kuna watu wamejaliwa golden voice. Wakiongea tu.
Kashaondoka.
Okay, sasa haya soma message tano tano hapo tuwasomee. Na soma, nataka wewe usome tano tuzipick up zozote.
Haya, tano tu. Mmoja ananiambia huyo mumeo sio mume wangu jamani, ni mume wa mtu na ana watoto wawili.
Twende nyingine. Moja.
Nafanya naye video tu, lakini sio mume wangu. Na hapendi kuoneshwa kwenye nini kwa sababu ya mkewe hajaniruhusu.
Ndio.
Akiniruhusu nitakuwekeni mumuone.
Twende ya pili. Pick up yoyote itakuwa.
Sharifa, Allah akuhifadhi. Asanteni sana, asante.
Amina, amina, amina. Hatatu
Asante Sharifa, tunakupenda sana na mimi nawapenda sana tena, ndo mlonifanya sasa hivi naitwa Sharifa.
sana.
Yaani mwanzo nilikuwa naitwa Sharifa, lakini mashabiki ndo wamenifanya sasa nimekuwa Sharifa kwa herufi kubwa. Kwa hiyo lazima nitawapenda na wala sitawakosea heshima.
Na haya, ngoja nisome moja ya Lela hapa. Adilela anasema I love you boo, I love you from Abu Dhabi. Yeah. Haya, twende moja ya mwisho, alafu na ya mwisho tumalize. Twende.
Sharifa, una watoto wangapi?
Ile swali hajakuuliza hilo. Nzuri.
Na watoto watatu.
Mashallah, mashallah. Na la mwisho?
Haya.
La mwisho.
Hazijaja, ngoja hazishuke.
Kwangu mimi basi wacha mimi nisome moja hapa. Anasema jamaa, anasema Sefenia Sharifu kazi kaza buti. Na moja nyingine anasema nitajie Abu kama nitajie nini? Anasema nitajie Abu kama nilikuomba. Okay. Daumi, mashallah, anasema nitaje huyu hapa. Huyu hapa Daumi Hafiz, mashallah.
Huyu hapa Da Sharifa, Umi Hafiz, yeye ndo amenipa idea ya kusema bwana mtafute Sharifa. Alafu mimi hapa nikasema idea nzuri kweli, ngoja tutamtafuta. Msalimie Umi Hafiz huyu. Wewe sema jina lake aitwa Umi Hafiz, na huyo Hafiz amefariki mtoto wake maskini ambaye kipenzi chake. Ndio akasema Umi, nasikia ya.
Oh, pole sana.
Kwa hiyo pole sana da Umi ya.
Asante sana Daumi Hafiz.
Nafikiri hapo nitakuwa sio mwingi wa fadhila, nimejitoa fadhila
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
ya.
Asante, sijui hata niseme vipi, lakini asante sana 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 na pole sana kwa kufiwa na mtoto wako.
Amina, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kila la heri.
Pole sana, Allah atakupa wepesi.
Amina.
Kafiwa zamani au sasa siku
Na wakati naongea naye nafikiri, I don't know, nafikiri atatuandikia hapa na tutazidi kuendelea kumnini. Anasema mashallah, mashallah tunakupenda. Anakwambia tunakupenda vile vile. Ushaona? Yeah, kwa hiyo huyu ndo amekwambia Rami, amekwambia watoto ngapi, umeshajibu. Na tukija hapa katika mashallah tunakupenda, na ni amekwambia Umi vile vile, amerudisha ujumbe wake Umi Hafidh ambaye ni mtu ambaye ametupa idea na tumefanyia kazi, tunashukuru na tunamshukuru sana kwa idea yake. Na ni hapa Jessica La anakwambia njoo Zanzibar. Ulishakwenda Zanzibar Sharifa tangu umekuja hapa?
Ya, nilienda Zanzibar nikakaa siku mbili nikarudi. Nilivyoenda Afrika nilitengeneza kile kitambulisho.
Ndio. Kwa hiyo Sharifa, tumalize hapa. Nashukuru sana kwamba wanatuangalia.
Haya, haya, asante sana. Asante sana, nashukuru sana.
Haya.
Na vile vile naweza nasema samahani kwa toka juzi na niambia ingia online, ingia. Nilikuwa busy, nilibanwa sana.
Najua mtu
Lakini nikasema nitakufahamisha ili unielewe, lakini vile vile asante sana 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 sana. Na asante sana kwa wote mlioshirikiana na sisi mwanzo hadi mwisho.
tunawapenda nyote na msikose kufuatilia Swahili, Mswahili fulani
Nawapenda sana. Msikose kunifuatilia kwenye Instagram page yangu, na nawatakia Ramadhani njema, na vile vile msikose kunifuatilia kwenye YouTube yangu Shabba White.
na Mswahili fulani. Yep.
Asanteni sana, nawapenda.
Na vile vile msikose kutembelea katika Mswahili fulani ambao tuko hapo tunatafuta watu mbalimbali. Na kwa next interview nafikiri itakuwa kwa nani? Kwa Mzee Ngenge, Mzee wa Ngenge. Unamjua Sharifa eh?
Mzee wa Ngenga.
Mzee wa Ngenge.
Namjua mzee wa Ngenga, namjua.
Yule Mzee wa Ngenge anachekesha chekesha yule, anasema
Yule namjua.
kwa hiyo nawasiliana naye na inshallah tutamleta hapa, tutakuwasiliana naye inshallah. Na vile vile tunajitayarisha kwa Roma vile vile, kwa ambao wanamjua Roma ambaye
Roma namjua.
kibao chake umesikia Roma?
Mwambie sija karudi Bongo, mwambie sija karudi bwana, sasa bado mapema.
Hebu mpe salamu Roma kwanza, mtolee salamu Roma tumpelekee. Kibao chake kinaitwa, umekisikiliza kibao chake kipya?
Roma nimekisikia kibao kikali, mwambie bwana Bongo asirudi kwanza mapema.
Tuchati tu kaka. Hebu mpe ujumbe kwanza Roma.
Roma bwana, tunakupenda bwana, kwanza karibu. Karibu raiani bwana. Wewe bwana Bongo usirudi, wewe ukitaka msaada sema.
I know, wewe utaishi kuliko Bongo hapa.
Kama anataka kurudi fine, kama ana mambo mengine, lakini bwana mwambie karibu sana tu. Sisi tupo hapa tutamkaribisha, mwambie aje New York.
Anasema kisha kata ticket lakini pandemic yani COVID-19 imemzuia kwa sababu na
Yani nimefurahi kweli COVID-19 hakupata tena kurudi.
Haya, da Sharifa bana, thank you very much jamani, asanteni sana kutuangalia. Fuatilieni Swahili fulani pamoja na Da Sharifa. Make sure mna like, mnapenda na hii atashare inshallah.
Bye.
Yeah. Haya, asante sana Da Sharifa, tunaende.